Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni toxiclyrikali. Kuna hii group inaitwa NSG, iko based United Kingdom. Wamedrop an album inaitwa Sounds of Diaspora 2. Na kwa hiyo album kuna ngoma inaitwa Rapper, wamefuture toxiclyrikali. Doba yenyewe ni Afrofusion na kitu imenibamba ni vile Toxic ameweka Swahili na Sheng kwa hiyo beat. Hiyo ni kama pushing our culture out there. Kama ni OG angeweka verse ya Ngoso na accent ya UK. Itasaidia the audience yenye iko huko nje kuelewa, but haita sell culture yetu, itakaa copy paste. Yeah, but wasee wamehype Toxic venye amekuwa featured kwa NSG. Kuongea ukweli sio big deal, sababu hao wasanii wa huko nje wakitaka kutafuta fanbase huku Afrika huwa wanatafuta artist mwenye ako top in the country, wanawork na yeye ili waongeze fanbase ya hiyo country. A perfect example ni ile time doba inaitwa Kuna Kuna ile ya kina Fathermoh ili drop, Yemi Alade alikuja kuvisit Kenya, timu yake wakanote that hiyo song Kuna Kuna ni bigi sana. Yeah, waka approach Viquest, wakafanya remix, though bado haijawahi drop, but niko na sources, najua Yemi Alade ako kwa remix ya Kuna Kuna. As in hata Konshens ama Skillibeng wakiweza decide kuongeza fan base Kenya, ama hata waone wako na fan base Kenya, watasaka the biggest artist huku, wakiona ni Toxic watafanya ngoma na yeye. But anyway, hiyo verse ya Toxic kwa hiyo Afrobeat ni noma. Na hiyo group yao ni big aje, iko na mbogi manze, inakaa Wu-Tang. Yeah, anyway, pitieni the song inaitwa Rapper, sijui mbona waite ngoma Rapper, zero creativity. Nimecheki some songs za hiyo mbogi na wako na views. Otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.